Bwana, asante. Tunazidi kuyakusanya maoni ya Talak Shabari, this is Alobo Vibes TV, The House Entertainment. Tumekuja kuchukua moja mbili tatu kutoka kwa mama zake na dada yetu, anaelekea upande mwingine. Inakuaje?
Poa.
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 Bwana, cha kwanza niwape hongera, hongereni sana kwa kumuoesha mtoto wenu.
Asante.
Hongera tena.
Asante.
Sherehe pambe.
Pambe oye.
Bwana, ndugu yetu ameelekea nchi nyingine, I mean Australia. Neno lolote kama kumsindikiza mwanao?
Cha kwanza naweza nikasema kwanza nashukuru, maana naweza nikasema asante kwa sababu naona sherehe kila kitu kimeenda vizuri. Ni swala la kusema tunashukuru sana na Mungu ambariki, na hata huko atakapoenda Mungu amtangulie. Yani baraka ziwe pamoja na yeye. Ndio.
Kwa sisi ambao hatumjui Esther, Esther ni mtu ambaye yupo vipi? Amini wewe ndio umekaa naye kwa muda mrefu, kwa hiyo unamjua mwanao amekaaje, ana tabia zipi? Sisi ambao tumfahamu Esther ni mtu wa aina gani?
Esther ana tabia nzuri tu na Esther ni mzuri na nina uhakika na 100% kwa hata kule atakapoenda ataenda kuwa vizuri kabisa, yani hamna wasiwasi wala nini. Ndio, kwa hilo najipiga kifuani kwa kweli kwa mtoto wangu mimi ninamwamini.
Neno lolote la kumwenzi mwanao, amini la kumwambia hichi afanye, hichi asifanye ili kuboresha ndoa yake.
Ndio, kwanza naweza nikasema kwamba cha kwanza naweza nikamwambia ninahitaji amani katika ndoa yake, awe na amani pamoja na mume wake na awe pamoja na mume wake na mama mkwe na baba mkwe, ushirikiano uwepo, na awasikilize baba yake na mama yake mkwe, na upendo uwepo kwa mume wake, na chochote atakachokuwa anasema mume wake awe anamtii na awe pamoja na Mwenyezi Mungu, yani asiwe kinyume na hapo. Ndio.
Bwana, tumepiga hatua nne mbele, lakini tumesahau kitu kimoja, utambulisho, nani anayeongea?
Ni mimi hapa Shilipa Steven Mwesa, mama Esther mdogo. Ndio.
Bwana, asante sana kwa maneno yako.
Asante na wewe pia.
Okay, big step, tunamfuata mwingine atupatie maoni yake moja mbili tatu za saa hizi kwanza.
Salama
Usalama upo?
wa kutosha,
Sherehe pambe.
nono mno,
Mtoto kaenda huyo.
yaani sijui niseme nini mimi.
Bwana, lakini mimi nafahamu umebaki na pengo, amini ni mtoto wako ambaye ulikuwa unampenda maybe, lakini kaondoka kakuacha. Unajisikiaje kwa hilo?
Naumia tu kwa sababu mi ni mzazi, lakini kwa sababu ni maandiko yashasema mtu atamwacha mamaye na babaye ataambatana na mmewe. Ni kwa hivyo tu.
Step back, turudi. Mimi nataka nifahamu anayeongea ni nani?
Anayeongea hapa ni Mariam Peter, ndo anaongea hapa, mama yake mkubwa.
Mtoto katoka mikononi mwako anaelekea upande wa pili. Neno lolote kama ushauri, neno lolote kama kumtengeneza mwanao.
Yaani mimi kwa ushauri mkubwa kabisa, asiwe mtu wa kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu watu wengi huwa wanashauri mtu maneno ya kuvunja kabisa ndoa. Kwa mfano, asimsikilize mmeo, asisikilize familia, yani ukweni, baba mkwe, mama mkwe, wifi mtu. Lakini mimi kama mama yake namshauri awe msikilizaji wa maneno mazuri yasiyoharibu ndoa yake. Ndio.
Na vipi pale anapo face challenges, amini afanye nini, aache nini ili kuitengeneza ndoa yake iweze kudumu kwa muda mrefu?
Kwa mfano, pale anapoona matatizo yameingia katika ndoa yake yeye na mume wake, endapo kama amejaribu kumshirikisha mume wake kwa ajili ya kumshauri na mume wake akakosa kuelekea, anatakiwa aite wazazi wake wale wa mume wake awape hizo taarifa ili waangalie namna wanaweza wakamshauri mtoto wao.
Bwana, twende pia tugusie kidogo kwa upande wa mtoto wa kiume. Wewe ni mama yake mkubwa na mtoto wa kike. Vipi mtoto wa kiume afanye nini, ampokeeje mtoto wako?
Mimi nahitaji tu amuonyeshe upendo ili nijue kweli mwanangu kapendwa, kapendeka kabisa. Hapo penyewe nitakuwa nimeridhia bila shida yoyote. Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Asante na wewe pia.
Okay. Tunazidi kutana round kuchukua maoni moja mbili tatu kwa mama zake, ndugu zake. Inakuwaje?
Weza mie.
Ongea chochote mwenzi mwanao, inakuwaje?
Poa tu.
Poa.
Ndio.
Vipi harakati?
Ni safi.
Bwana, mmefanikiwa kumpeleka mtoto wenu nafasi nyingine, I mean big step ya kimaisha. Hongereni kwanza.
Asante.
Okay, na vipi neno lolote la kumpeleka mwanao, I mean kumsindikiza?
Mungu namtakia ndoa njema, Mungu awabariki, waishi pamoja na upendo. Ndo nawatakia.
Neno lolote kumwenzi au kumpangilia mwanao nini afanye nini asifanye ili kuweza kuiboresha ndoa yake huko aendapo.
Akuwe tu mpole kwa mmewe. Ndiyo.
Neno lolote labda utamani kuongea ambalo sikukuuliza.
Mimi naitwa Rosa ya Redi.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Za saizi? Za saizi mama?
Salama.
Uko poa?
Poa.
Naona bado unajimwaga, unakula nini, mwanao kaolewa.
Ndiyo nakula maana na furaha.
Utambulishe kidogo tukujue.
Naitwa Lalia Masudi, ni mama mkubwa wa bibi harusi.
Bwana, bibi harusi kapiga big step ya kimaisha. I mean, ametoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, na hii ni uhakika na ni kawaida kwa kila mwanadamu aliyetoka kwenye tumbo la mwanamke. Amin, mwanao akapiga hatua, akaolewa, akaelekea na nafasi nyingine. Vipi kwa upande wako wewe, ushauri kwa mwanao huko aendapo?
Akawe tu mnyenyekevu kwa mmewe, aipende familia, ndugu wa mume hivyo.
Vipi, mtunze mwanao, neno lolote mwanamke, wewe pia mwanamke, neno lolote kwa ndugu yako,
Mungu wangu. Ametufurahisha mno, maana ni jambo la heri.
neno lolote kwa familia inayokwenda kumpokea maneno.
Wampokee mtoto wetu kwa amani na upendo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Hayo ni maoni ya mama zake. Hawa ndo mama zake na ndugu yetu Esther. Bwana, wana wish ukayafanye mambo yawe vizuri huko uendapo. Naitwa Badi, nyuma kamera ni Cha Upole 1 to 1 boom. Sasa hizi uko poa?
Salamu. Niko poa.
Bwana, mmeua sana sherehe mwanzo mwisho, umewaka sana, hongereni.
Ah, asante sana kabisa.
Na hongera pia kwa kumuoesha mwanao.
Sana. Asante sana, tumeshukuru sana kabisa.
Okay. Hivi kwa upande wako, amini Esther ni nani upande wako? Amini wewe ni nani yake na Esther?
Mimi ndo dada yake mkubwa kabisa. Mimi ndo wa kwanza, kisha wengine wanafuatia.
Hivi Esther mpaka muda anaweza kukaa na miaka mingapi labda?
Na wa nani?
Esther anaweza kukaa na miaka mingapi mpaka muda?
Ah, Esther mimi nimeshinda make kama yuko na miaka kama mingapi? Mimi siwezi jua. Mimi nimetoka Kongo, miaka yao mimi sijui huku jamaa kabisa.
Na vipi kwa upande wako dada, kama dada, nikikupatia dakika kadhaa za kumuongelea mdogo wako, wewe unamuongeleaje? Amin, tabia, mazingira aliyokuwa anaishi naye mdogo wako alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mdogo wangu tu alikuwa tabia tu vizuri, alikuwa tabia nzuri, alikuwa anaongea na watu, anacheka na watu. Kabisa. Nitoka Kongo, sikukuja sema mdogo wangu ana tabia hivi, hamna kabisa.
Ndani ya dakika kadhaa au ndani ya siku kadhaa ambazo uliishi naye, hakuwahi labda kukosea heshima na mambo mengine?
Hakuna kabisa. Tulikuwa tunaongea naye vizuri kwenye simu, tunacheka, tunafanya, tunaongea kila kitu, tunamaliza.
Mdogo wako anaolewa na pia anaelekea nchi za mbali, neno lolote kama ushauri au neno lolote la kumweka kichwani, hichi afanye hichi asifanye ili kuiboresha ndoa yake,
Yeah, akae tu salama na mume wake, wakae vizuri. Kama ni watoto wapate mwanamke na mwanaume. Kama ni mapacha wapate tu. Mungu atawasaidia.
na neno lolote la kumshauri mwanao hichi afanye hichi asifanye ili kuiboresha ndoa yake.
Kumshauri vizuri, mimi namshauri tu vizuri, akae na ndoa yake, kama mama yake mkwe akae naye tu vizuri, kama ni wawifi wakae vizuri. Kabisa, kama dada yake. Kama ni kuzaa azae kama vile dada yake.
Bwana, tumekuwa hapa tangu asubuhi, tumeona michele ya kumwagika, soda za kumwaga, vitu vingi sana, lakini bajeti nzima ya mchongo mzima unaoendelea hapa hatujaupata. Na tumesikia wewe ndo mastermind, amini mtu ambaye amesimamia sherehe hii mwanzo mwisho. Tungetaka kufahamu mwanzo mwisho party hii imegharimu shilingi ngapi?
Hii kugharimu nani maana laki milioni kila milioni 2, milioni 1.5.
Milioni 2 na
Milioni 1.5. Mwanzo mwisho ameni kwenye michele au mengine nini sherehe.
Mengine yote tu, yote tu. Kwenye masoda, kwenye mchele, kwenye vinywaji vyote tu vyote.
Na mmejisikiaje kuimwaga milioni 1.5 ndani ya masaa 12 tu?
Vizuri tu. Watu wakule, wafurahi.
Ni pesa ndogo hao.
Pesa ndogo hiyo.